Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Urusi iliwekewa vikwazo dhidi ya mafuta yake ambayo yatakuwa yakisambazwa duniani kote kwa kushushwa bei mpaka takribani dola 60, ambazo kwa hakika ni maumivu makubwa sana kwa Rais Vladimir Putin. Na hali hiyo ilimfanya rais huyo ayatafute mataifa makubwa sana ulimwenguni ambayo yanashiriki kufanya uzalishwaji wa mafuta duniani. Na Saudi Arabia pamoja na mataifa mengine 22 yaliitikia kwa mwitikio ambao sio wa kawaida na kufanya kikao kilichokuja kutengeneza malengo ya kufanya uzalishwaji wa pipa milioni 1 tu ambazo zitakuwa zikisambazwa ulimwenguni. Na kikao kilifanyika mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Habari hii baada ya kuweza kutumwa na vyombo vingi sana vya habari ilipata mwitikio ambao haukuwa wa kawaida, na DW ni miongoni mwa vyombo hivyo. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.